Baba wetu na Mungu wetu, asubuhi njema Mungu, tunarudi kwako tena Baba, tukitoa shukrani ya kipekee Mungu kwa sababu ya kuwa mwema kwetu. Umetuongoza tangia asubuhi, Mungu umetuongoza tumefika masaa haya. Mtumishi wako anapoingia kwa ajili ya uchambuzi wa Bible, Baba mtumie kama chombo, neno atakapolete Mungu lipate kufaa, kupata nafasi ndani ya maisha yetu, na sifa ikarudi kwako Baba. Tuandae kwa ajili ya ufalme na uandae kwa milele. Jina lako litukuzwe na ufalme mapenzi yakatimizwe. Baba, tunaomba kupitia kwa jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Basi alikuwa kwanza kumkaribia mtumishi naye ananisaidia. Basi karibu sana mtumishi.
Asante, tunashukuru. Tunashukuru Mungu wapenzi kwa makaribisho hayo. Tunashukuru kwa wote ambao tumefika na tumejihudhurisha kwenye makambi haya. Mungu atubariki. Haleluya. Wangapi wana furaha? Amina. Baba, watoto wako wana furaha kuwa miguuni pako ili wasikie maneno yako. Nena nao sasa ukitumia mtumishi wako kama chombo chako. Mapenzi yako yakitimiza kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amina. Tunashukuru Mungu sana wapenzi kwa ajili ya kila mmoja wale ambao tumefika. Mungu atubariki sana. Hata wale mnaotusikia kwa mbali, bado nafasi ipo. Songea karibu na viwanja hivi na utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana. Mungu abariki na Mungu atubariki sote. Amina. Mungu anasema hivi. Zekaria mtumishi 14. Zekaria 14. Anasema hivi kuanzia fungu lile lake la 16 pale. Wote watakaohudhuria makambi watabarikiwa. Watabarikiwa ajabu. Inasemaje msomo? 14:16 twende. Zekaria. Nasema nini?
Inasema hivi,
Ndio.
anasema hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokwisha kupigana na Yerusalemu atakuja mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi na kushika sikukuu ya vibanda.
Watu wa mataifa yote wanaalikwa kukusanyika kwenye sikukuu ya vibanda. Tuendelee.
Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asipokuwa ya kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao.
Ehe, egwa, egwa, sikia. Na Biblia ikasema moja yote wa mataifa, sio Kenya peke yake. Yeyote anasikia hiyo sauti, hata hapa kwetu, moja yote, mataifa yote, haikuwa taifa la Israeli peke yake, mataifa yote, hata hapa, kila mmoja, haijalishi ni wa imani gani duniani, wote wakusanyike kuabudu Mungu katika sikukuu ya vibanda, makambi, vibanda vya siku saba, siku saba za ibada. Alafu
Na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji pia haitanyesha kwao. Itakuwa tauni ambayo Bwana atawapiga mataifa wasiokuwa ili kushika sikukuu ya vibanda.
na Biblia inasema kutakuwa na kutonyeshewa mvua, mvua itakosa. Na jambo la pili, kutakuwa na tauni. Tauni ni nini? Magonjwa, maradhi. Mtu asipoenda makambi, unajua watu wanaweza kupuuzia swala hili. Mtu asipoenda makambi, kwanza atakosa mvua. Sasa mwingine anaweza niuliza, sasa wewe mhubiri, nasema namna hiyo. Mimi na Biblia inasema mvua inanyesha hata kwa wachawi na nini. Inakosa mvua namna gani? Angalia, Sofia, hapo mvua ina maana mbili. Maana ya kwanza, mvua ya kawaida. Sasa mwingine anaweza uliza, na mbona Yesu alisema mvua inanyesha hata jua linaangazia wote waovu kwa wema? Ukweli ndio huu.
Tofauti inakuja hapa, angalia. Sawa, mvua itanyesha kwa wote wanaojihudhurisha na wasiojihudhurisha. Tofauti inakuja hivi, sikia. Watu wakivuna, mtu asiyejali Mungu, mtu asiyetunza makambi, mtu asiyemcha Mungu, hata akivuna, kitabu cha Hagai kinasema anaweka pesa zake kwa mfuko ambao umefanyaje? Umetoboka. Sawa, nitavuna. Sawa, mvua imenyesha kwangu, nimevuna. Na kwa vile sijali mambo ya Mungu, sijishughulishi na mambo ya Mungu, pesa unapata inaenda hospitali. Mahindi yote umevuna, umelima miezi 4, miezi 5, yote inaenda kwa hospitali. Po unabaki kununua na kuhangaika. Angalia, pesa inaenda kwa makesi. Ghafla binfu, baada ya kuvuna kesi inatokea. Unawekewa kesi, unapeleka pesa kwa kesi, kila siku uko kwa mahakama, akimbia kukimbia. Imesaidia nini hiyo mavuno yote? Unaona? Unaona? Na ndio maana Mungu anasema tutunze sikukuu yake ya ibada, vibanda ambayo ni makambi. Akasema tena wale wataenda makambi watapewa magonjwa mabaya, tauni, magonjwa mabaya kama ya Wamisri, mabaya. Wangapi leo tunalia kansa? Wengi. Wangapi leo wanalia magonjwa kama ukimwi? Wengi. Wangapi leo wanalia mambo ya pressure? Wengi. Wangapi leo tunaongea mambo ya miguu, arthritis? Wengi. Wangapi leo mambo mengi, magonjwa mengi yametukumba. Pesa, pesa, pesa. Jamani, ni vizuri kutii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutii Mungu ni vyema. Tutende hata huo ukweli kidogo tumejua wa kutunza makambi, vibanda, na Mungu atatukinga na mambo mengi. Jana tukaanza kujifunza. Jana tukajifunza kitu gani? Nikawaelezea kuanzia jana, tutajifunza mambo ya pekee sana kwenye makambi haya katika Bible study yetu. Tunajifunza mpango wa Mungu wa wokovu. Haleluya! Kwa hatua ngapi? Hatua 7 alizopeana ambazo ni sikukuu 7 Mungu alipeana. Mpango wa Mungu wa wokovu. Na tukaona katika Israeli, Israeli ilikuwa ndio taifa la Mungu teule. Angalia Warumi 3:1. Warumi 3:1 mtumishi. 3:1. Katika mpango wa Mungu wa wokovu alichagua taifa moja la Israeli ili liweze kuwa nuru kwa wengine, ili ndani ya Israeli Mungu akaweka njia zake, mipango yake ya wokovu, na njia za Mungu zote zieleweke vile Mungu anafanya kazi. Akachagua taifa moja. Angalia Warumi 3:1, soma.
Anasema hivi, basi Myahudi ana faida gani na kutahiriwa kwa faa nini?
Swali linaulizwa, Myahudi ana faida gani sasa Myahudi na kutahiriwa? Maana Wayahudi ndio walikuwa wanatahiriwa. Sasa nauliza, Myahudi kutahiriwa kuna faida gani? Yaani kuwa Myahudi na maana gani? Tuendelee.
Kwa faa sana kwa kila njia, kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Asante sana. Biblia inasema kuwa Myahudi inafaa sana kutahiriwa. Wayahudi ndio walikuwa wanatahiriwa tohara ya mwili. Neno la Mungu linasema kutahiriwa kunafaa sana. Kuwa Myahudi kunafaa sana. Kwa nini? Rudia, kwa sababu wamekabidhiwa nini?
Inasema hivi, kwa sababu wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Tusalimiane. Wayahudi wamekabidhiwa nini? Umeshika hiyo? Wamekabidhiwa nini? Mausia ya nani?
Ya Mungu.
Oh! Kumbe nikitaka kuelewa mausia ya Mungu, waliokabidhiwa ni nani? Ni Wayahudi, ni Waisraeli. Na ndio maana Mungu akaweka mpango wake. Mpango wa Mungu, kila kitu ndani ya Israeli Mungu alichokabidhi kinahusiana na wokovu. Sio wao tu, hata wokovu wetu. Haleluya! Na ndio maana Mungu akawapatia siku 7 za mwaka.
Kila mwaka Myahudi alikuwa anasherehekea sikukuu saba, na sisi nasi Warumi 2:28, sisi nasi wanaoamini Yesu ni Waisraeli wa kiroho, ni Wayahudi wa kiroho. Pia lazima sikukuu hizo ziwe na uhusiano nasi nyakati zetu katika hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio sikia anasema.
Inasema hivi, inasema
Inasemaje mtumishi? Hey.
maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili.
Oh. Sasa Myahudi wa leo sio ule wa nje kama wale wa Middle kule. Na kutahiriwa si kutahiriwa tu ngozi ya juu, si kutahiriwa kule wanaume walikuwa wanatahiriwa kule, hapana. Twende.
Inasema bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafanyika Waisraeli Wayahudi kwa ndani na tohara yetu ni ya moyo. Pointi ya kwanza, mtu anafanyikaje Mwisraeli? Unafanyikaje Myahudi? Maana wengine unaweza enda huko nje wanakuambia sasa nyinyi mnasema mambo ya Sabato. Na wengine wanaulizaga si Sabato ilikuwa ni ya Wayahudi? Kwani sisi ni Wayahudi? Sisi si ni Wakristo? Biblia inasema sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakenya. Wagalatia 3:26 mpaka 28. Mtu anafanyika Myahudi kwa njia gani? Mtu anafanyika Myahudi kwa njia gani? Je, kwa nini tusome Biblia imeandikwa na Wayahudi wakiongozwa na Roho wa Mungu, akina Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Isaya, Paulo, hawa wote ni Wayahudi, akina Yeremia, Ezekieli. Kwa nini tunasoma hiki kitabu na kimeandikwa na Wayahudi na sisi ni wa Kenya, sisi ni wa Afrika? Kwa nini? Wagalatia 3:26 mpaka 28. Twende msome.
Inasema hivi,
Ndio.
kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani.
Hebu mzee kuja, maana naona uandiki. Kuja. Angalia we, angalia. Twende, anza tena msomo.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Pointi ya kwanza, angalieni wapenzi. Tunafanyika wana wa Mungu, watoto wa Mungu kwa njia gani? Ya kuamini nani? Kristo Yesu. Si ndio Biblia inasema? Pointi ya kwanza, ukiamini Yesu unakuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Endelea.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Angalia, angalia we, angalia hatua ya pili. Angalia. We ni angalia tu hapa. Fanya shika hivi. Soma sasa.
maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Angalia, ukizamishwa ndani ya maji namna hii, ukizamishwa hivi, baada ya kuamini Yesu unakuwa mwana wa Mungu. Ukibatizwa ubatizo wa Yesu wa maji mengi kama vile alifanywa mto Jordan, unavaa Kristo. Biblia inasema, angalia hatua ya kwanza, unakuwa mwana wa Mungu kwa kuamini Yesu. Unavaa Yesu kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya ubatizo. Tusalimiane. Haleluya. Twende msomi.
Hapana, inasema hivi, hapana Myahudi.
Kuja usomeange hapa karibu mtumishi na hizi waves za mic. Kuja tu kae tu hapa mahali unakaa. Hapana nani? Kaa tu hata kwa kiti hapa ili ukaribie waves hapa. Ukaribie hizo waves hapa. Twende.
Inasema hivi, inasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Hapana nani? Endelea. Na kama nini ni wa?
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama wewe sasa umekuwa wa Kristo.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisha kukubali Yesu na ubatizo wa Yesu, utofauti umeondoka. Kiambaza cha kututenga kinaondolewa. Biblia inasema hakuna Myahudi wala Myunani. Hakuna kutofautisha Myahudi, taifa la Mungu teule, na Myunani, Wagiriki, watu wa mataifa. Maadamu umekubali Yesu, maadamu nimekubali Yesu na nimekubali ubatizo wa Yesu, mimi ninaitwa Mkristo. Biblia inasema ninyi ni Wakristo. Hakuna kiambaza cha kati cha kututenga, hamna. Na Biblia ikasema tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sisi ni watoto wa Ibrahimu kama Isaka, sisi kama Yakobo, sisi kama kina Yusufu, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Kwa njia gani tumefanyika uzao wa Ibrahimu? Kwa njia gani? Moja, asante mzee. Moja.
Kumwamini Kristo.
Moja. Twende hatua nyie. Hatua ili uwe Myahudi, Muisraeli wa kiroho. Moja. Hatua ya kwanza kabisa ni gani? Kuamini nani? Kuamini Yesu. Hatua ya pili, unabatizo, ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa Yesu. Swali, ukiamini Yesu unakuwa nani? Kulingana na ile fungu la 26 tulisoma. Ukiamini Yesu unakuwa nani? Unakuwa mwana wa Mungu. Wayahudi walikuwa wana wa Mungu? Ndio, Warumi 9:1. Kama vile wana walikuwa wana wa Mungu, kwa vile Mungu alikuwa amechagua taifa moja katikati ya mataifa yote ya dunia, na wewe na mimi leo tukiamini Yesu tunakuwa wana wa nani? Wa Mungu. Ndio, anasemaje?
Anasema hivi, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana,
Teremka. Rudia hapo. Rudia hapo.
ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana.
Ati Waisraeli walifanywa nini? Waisraeli walifanywa nini? Wana. Na Biblia imesema na sisi tukiamini Yesu tunafanyika nini?
Wana.
Wana. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 6. Kumbe kwa kuamini Yesu ninakuwa Mwisraeli wa kiroho, ninakuwa mwana wa Mungu. Kwa kubatizwa ninamvaa Yesu. Na sasa mambo yaliyoambiwa Wayahudi wa Israeli ni yangu mimi, maana mimi ni Mwisraeli wa kiroho, wa kiroho. Na ndani ya Israeli tukaona wao ndio waliokabidhiwa mausia ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitaka kujua njia za Mungu lazima tujifunze na yale mambo Mungu aliagiza Waisraeli. Maana sisi nasi ni Waisraeli wa kiroho, wa kiroho. Soma 6
6 mstari
anza hata 14
14
mpaka 17.
inasema hivi, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya.
Hebu shika Kiswahili hicho. Kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya, bali kukubali kafara ya Mungu iliyotolewa msalabani, kukubali Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukikubali Yesu hakuna kusema ati umetahiriwa ama hujatahiriwa, ati wewe ni mwanaume ama ni mwanamke. Bora umeamini Yesu. Alafu maliza.
Inasema hivi,
Kwa sababu
Kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, alafu
inasema hivi, kwa sababu kutahiriwa si kitu,
wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya.
wala kutotahiriwa, alafu na bali kiumbe kipya, na wote watakaoenenda.
na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema na Israeli kwa Mungu.
Asante. Kuja usomea. Kaa. Acha tu kabla hujabadilisha, maana itaweza mnaweza maliza mawe. Kaa karibu na hii. Kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na Biblia ikamalizia ikisema, na wote watakaoenenda na kanuni hiyo, amani iwe kwao. Naam, Ikamalizia, hebu malizia hiyo fungu, umemalizia?
Inasema hivi, inasema 17, 16.
17 hiyo. 16.
Na wote
Watakaoenenda kwa kanuni hiyo na amani na iwe kwao na kwa rehema na kwa Israeli wa Mungu.
Amani iwe kwao na rehema Israeli wa Mungu. Tusalimiane. Kumbe mtu akiamini Yesu anakuwa Mwisraeli wa nani? Tusalimiane. Usiende huko nje mtu kakwambia, unamuulizia, unahubiri labda ubatizo wa maji mengi, ama unahubiria mtu mambo ya Sabato siku ya saba au ya nne, mtu anakuambia wachana masabato. Sabato zilikuwa za Waisraeli, Sabato ziliisha, sheria ziliisha, sisi sio Waisraeli, sisi ni Wakristo. Unasoma yale maneno tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Unamwelezea sisi ni Waisraeli wa kiroho, wa kiroho. Na Warumi ikatwambia mausia ya Mungu yako ndani ya Israeli, ya Israeli. Na tukitaka kuelewa mpango wa wokovu, Yohana 4. Yohana 4 fungu la 22. Lazima tujifunze kutoka kwa Israeli. Na ndio maana utashangaa Yohana 4 mstari wa 24 anza 22. Yesu anasema yeye mwenyewe ni Myahudi. Na ndio maana hata Yesu alikuwa Myahudi. Manabii wanatokea huko, mitume wanatokea huko. Sikia anasemaje?
Inasema hivi Yohana 4,
4:22 mtumishi.
Yohana 4:22 nasema
Yesu anaongea na mwanamke Msamaria, anasema
ninyi mnaabudu kusiokijua,
angalia, Yesu anaambia yule mwanamke hivi, ninyi wa Samaria mnaabudu kitu hamjui.
sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Yesu anaambia mwanamke Msamaria aje?
sisi
Sisi tunafanyaje? Tunaabudu nini?
tunachokijua
Tukijuacho. Kwa nini?
Wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Wokovu umetoka kwa nani?
Kwa Wayahudi.
Kwa hivyo Wayahudi ndio walikuwa wanajua Mungu wa kweli,
Wa kweli. Exactly.
lakini watu wa mataifa walikuwa naabudu wasichokijua, na wokovu umetoka kwa Wayahudi.
Kijua. Kwa Wayahudi.
Yesu anaposema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Swali, anaposema sisi, yeye ako upande gani? Yeye ako kwa Uyahudi ama ako kwa mataifa?
Kwa Wayahudi.
Ako Uyahudi, ndiye anasema sisi nani?
Sisi.
Wayahudi.
Wayahudi.
Wokovu umetoka kwa Wayahudi na sisi ndio tuna wokovu.
Wayahudi. Wokovu.
Sasa ndio jana tukaanza fundisho hili. Sikukuu saba Mungu alipeana kwa Wayahudi ambao ndio mpango wa wokovu. Mpango wa wokovu. Ili uelewe wokovu kabisa kama Mwisraeli wa kiroho, kama Myahudi wa kiroho, lazima tuelewe hizi sikukuu saba zilikuwa zinafanyika kwa mwaka, zinajirudia kila mwaka.
Sawa. Kwa mwaka.
Walawi 23 fungu la 4. Walawi, mambo ya Walawi tuliona hiyo.
Inasema hivi,
Yaani tukaona sikukuu ya kwanza ilikuwa ni gani? Angalia.
inasema sikukuu za Bwana ni hizi, makusanyiko matakatifu ambayo mtazipigia mbiu kwa nyakati zake.
Sikukuu za Bwana ni Angalia, Mungu alisema itakuwa ni makusanyiko, watu wakusanyike, na katika makusanyiko hayo yafanyike wakati wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza usiweke wakati usio wake, lazima uweke wakati wake. Twende
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana.
tusalimiane.
Amen.
Jana tuliona ya kwanza inaitwaje? Pasaka.
Pasaka. Pasaka.
Pasaka ilikuwa inafanyika lini? Mwezi gani? Mwezi gani? Mwezi gani? Siku gani?
Ya 14.
Rudia tena mtumishi. Twende.
Inasema hivi, sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu, mtaipigia mbio kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana.
Sikukuu ya kwanza iliyokuwa inaanza katika Israeli inaitwa Pasaka. Na ilikuwa inafanyika lini? Jioni ya tarehe 14 mwezi wa kwanza. Hiyo ndio ilikuwa inaanza. Mwaka ukianza hivi, mwezi wa kwanza ukifika, Ikifika tarehe 14 jioni wanaanza sikukuu ya kwanza ya mwaka, inaitwa Pasaka. Pasaka hiyo ilikuwa inafanywaje? Ilielezea, tuliona jana kama vile ilifanyika Israeli Kutoka 12:1 utasoma, hatutasoma kwa wale tulikuwa nao ili tuende mbele. Walikuwa wanachinja kondoo ama mbuzi, walikuwa wanaambiwa achague kondoo ama mbuzi, alafu asiwe na ila wala mawaa, alafu alikuwa anatengwa tarehe 10 anatengwa, ikifika tarehe 14 ndiye anachinjwa. Haleluya! Tulijifunza jana Kutoka 12 kuanzia 1, ikasema tarehe 10 anawekwa kando, lakini pia tarehe 14 mwezi wa kwanza ndiye anachinjwa. Alafu walikuwa nakula na nini hiyo Pasaka? Tukaona walikuwa nakula na mikate isiyotiwa chachu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona hiyo sikukuu ilikuwa inafanyika siku moja, hiyo jioni peke yake. Pasaka imeisha. Ilikuwa ni ya siku moja. Pasaka inatukumbusha nini? Tukaona ilianzia wapi? Tukaona ilianzia wakati wa Israeli waliokolewa kutoka nchi ya Misri. Waliambiwa wachinje kondoo na mbuzi na wapake damu katika miimo ya nyumba ama kwenye kizingiti cha mlango, ili malaika wakiua wakuua, atakapokuja usiku kuua wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama katika nchi ya Misri, ile nyumba, ule mlango, atakuta damu imepakwa, malaika ana pass over. Ndio inaitwa Pasaka, pass over, anapita juu ya hiyo nyumba. Hiyo nyumba inaokoka, mali zake zimeokoka, watoto na mifugo imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya damu. Haijalishi mtu yeyote alizingatia amri hiyo, aliokoka. Hata Wamisri wengi, kuna Wamisri wengi walipaka damu, wao pia wakaokolewa. Pasaka wa leo ni nani? Wakorintho wa kwanza tukaona 5 fungu lile lake la 7 ikatuambia Pasaka wetu alikwisha kutolewa kuwa sadaka, ambaye ni nani?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasaka wetu leo ni Yesu. Oh, tukagundua tangu Yesu afe mwaka wa 31 AD, Yesu alipokufa, ila Mathayo 27 mstari wa 51, tusomee pale mtumishi. Chaningia hapa ndani kidogo kwa sababu ya jua. Ndio tarehe hii Mathayo 27 fungu la 51. Ndio sikia, Yesu alipokufa akasema imekwisha.
Anasema hivi, na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
Soma. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
toka juu hata chini, ikatetemeka
Ni wakati Yesu alikuwa anakufa Ijumaa.
na miamba ikapasuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati Yesu alikuwa anakufa siku ya Ijumaa, pazia la hekalu likapasuka.
Ijumaa, yes. Likapasuka.
Lilikuwa la hekalu gani lilipasuka? Jerusalem. Hilo pazia lilikuwa linazuia nini? Ama ilikuwa ni kati ya mlango? Ama ilikuwa nini?
Ilikuwa inazuia kuonekana kwa.
Yeah.
Ilikuwa inazuia kuonekana.
Wewe ilikuwa inazuia nini?
Kuonekana kwa sanduku ama agano la
Hakuna aliyeruhusiwa aingie ndani ya hekalu. Hakuna aliyeruhusiwa apite hiyo pazia isipokuwa ni kuhani mkuu. Jambo la pili, kuhani mkuu alikuwa anapita hiyo pazia akiwa na nini? Akiwa na damu. Sio damu, damu. Damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ili uingie mahali patakatifu mno, patakatifu mno, ilikuwa inaingiwa mara moja kwa mwaka, na yule alikuwa anaingia ni kuhani mkuu, na anaingia kwa damu kufanya upatanisho. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akafa. Alipokufa inamaanishaje? Oh, mahali kulikuwa kuingiwi, mahali watu walikuwa ruhusiwi waone, wafike, waone mahali patakatifu mno, mahali kiti cha rehema kilikuwa na amri 10 zilikuwa ndani, mahali mtu alikuwa angalii haruhusiwi kuingia. Sasa pazia likapasuka, kila mtu akaona. Mahali yake ni nini? Waebrania 10 mstari wa 19. Sikia, na ndio maana Pasaka wetu ni Yesu. Pasaka yetu ni Yesu.
Alikufa kwa ajili. Na ndio maana pazia lilipopasuka hakuna tena kuchinja kondoo na mbuzi. Hamna. Tosha maneno, soma Biblia.
Waebrania 10 mstari ngapi?
19.
19.
Twende.
Inasema hivi 19.
Twende msomi.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Wewe ati tuna ujasiri. Sikia wewe na mimi asubuhi ya leo. Tuna ujasiri wa kuingia wapi?
Patakatifu kwa damu ya Yesu,
Patakatifu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Endelea.
kwa njia ile aliyotuanzishia mpya iliyo hai ipitayo katika pasia, yaani mwili wake.
Angalia njia pole pole. Njia ile aliyotuanzishia mpya iliyo hai ipitayo pazia. Ipitayo pazia. Wewe mnaelewa Kiswahili? Nianze kuhubiri na Kimeru. Sasa iko vipi, mbona muongee mnaniangalia? Sasa unajua mnanishangaza. Bwana Yesu asifiwe. Njia ile aliyotuanzishia iliyo nini? Mpya ipitayo nini? Unajua hiyo ndio point. Sirudia tena. Njia ile Zambia,
Inasema njia ile aliyotuanzishia mpya iliyo hai ipitayo katika pasia, yaani mwili wake.
njia mpya tuliyoanzishiwa inapita pazia ni kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Na aliingia na mwili wake. Endelea. Na sio kwa damu ya mbuzi na ndama. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Kumbe Pasaka wetu ni Yesu. Kumbe sahi hatuchinji kondoo na mbuzi. Mtu akitenda dhambi, sikia Yohana 8, msomi haraka. Yohana 8:24.
Yohana
Ndio maana Yesu alisema na nasema, mtu akitenda dhambi sasa hakuna atakubeba mbuzi na kondoo, hakuna mambo ya makafara. Pasaka wakati ule walikuwa wanachinja mbuzi ama kondoo, lakini leo tuna njia mpya tumeanzishiwa, inapita pazia kupitia kwa Yesu, damu yake akaingia mahali patakatifu mno. Na ndio maana Ijumaa ile alipokufa, Biblia imetuambia pazia la hekalu likapasuka. Sasa tuna ujasiri, Biblia imesema ya kwenda mahali patakatifu mno, mahali Mungu anakaa kupitia kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwendee Yesu mpenzi, usiwe mtumwa wa watu ati unaenda mbele za mtu kumwambia dhambi zako. La haswa, mwende kumwendea Yesu mpenzi. Anasema hivi,
Kwa hiyo ninawaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
nawaambia ya kwamba Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu.
kwa sababu msiposadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Yesu anaongea na Wayahudi waliokuwa wamekataa kumwamini, kama vile anaongea na wewe na mimi asubuhi ya leo. Anatuambia hivi, tutakufa katika dhambi zetu kama hatutaamini yeye ndiye anastahili. Tukiendelea kupeleka dhambi kwa mtu, tukiendelea kuchinja kondoo na mbuzi, kutoa makafara kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kusamehewa, neno la Mungu linasema tutakufa ndani ya dhambi zetu. Kwa hivyo lazima tuamini kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za dunia ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo ni sikukuu ya kwanza, Pasaka. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya wokovu lazima tukubali Yesu. Haleluya. Hatua ya ngapi? Ya kwanza ni kukubali Yesu. Na ndio tumeona ili ufanyike mstari wa kiroho lazima uamini Yesu. Pasaka ama kafara iliyotolewa kwa ajili yetu. Na ndio maana tukaona Yesu alipokufa alituachia njia ya kuwa tunasherehekea hiyo Pasaka, tunakumbuka hiyo Pasaka. Tunaifanyaje? Jana tuliona tunaifanyaje? Kula mkate ambao ni mwili wake, kunywa divai ambao ni damu yake, na kutawadhana miguu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukaona hatari ya mtu asiyekula Pasaka. Ndio umebatizwa, ndio unatoa zaka na sadaka, Pasaka inatangazwa na wewe unajiondoa. Hatari. Unajua hatari ni nini? Wakorintho wa kwanza 11 anza fungu la 27 28 kwa haraka. Hatari ya Mkristo ambaye amekubali Yesu, hatari ya Mkristo ambaye amebatizwa, Anakosa kula Pasaka, hatari ni gani? Twende haraka msomi.
Anasema hivi Wakorintho wa kwanza 11:23 28 inasema hivi, inasema 28 inasema, lakini mtu na ajioji mwenyewe hivyo aule mkate na kunywa kikombe.
Anza 28 kwa sababu ya muda.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutofafanua ule mwili.
Endelea.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu,
Wewe acha pole pole bwana. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu, msomi.
walio
Pointi ya kwanza, wale wanakataa kula Pasaka ama wanakula Pasaka vibaya. Moja, hawajiwezi.
hawawezi na dhaifu,
Ya pili ni wadhaifu.
na watu kadha wa kadha wamelala.
Ya tatu wamekufa. Vitu vingapi? Wewe tusaidiane. Bwana asifiwe, haleluya.
Amen.
Mtu kila asipokula Pasaka ama ale Pasaka vibaya, mambo matatu yanamkumba. Moja, anakuwa hawezi, hajiwezi. Ndio unakuta mtu anasema mimi sijui. Mahubiri inahubiriwa, makambi inakuja, semina zinafanywa, wiki ya maombi ya uhakimu na kadhalika, haki hakuna kitu mimi napata. Hajiwezi, anajiondoa kwa Pasaka. Jambo la pili nasema wengine ni dhaifu, wagonjwa. Magonjwa hii tuko nayo inatusumbua. Chimbuko lake, mwanzo wa magonjwa mengi si ingine, ni Pasaka hauli. Unajiondoa, unakosa kutangaza kifo cha Yesu, unajiondoa. Tuliona watu wanajiondoa kwa Pasaka, sikukuu ya Bwana, wanajiondoa, wanakuwa wana magonjwa, wadhaifu. Ya mwisho Biblia ikasema na watu kadha wa kadha wamefanya nini? Na watu kadha wa kadha wamefanya nini? Wamelala. Kulala gani? Kifo. Kadha wa kadha. Kuna Wakristo wengi tunazika leo, lakini wanakufa wenye dhambi, maana walikuwa shiki Pasaka. Wanajiondoa. Pasaka inatangazwa, mtu anajiondoa. Anasema mimi hata sitaki. Huyu jamaa, huyu mtu anapika Pasaka tulikosana na yeye, anajiondoa. Kufa huyo mtu. Alafu akifa ndio tunaenda kusema alikuwa mwimbaji, alikuwa mhubiri. Huyu mtu amekufa mwenye dhambi, atahukumiwa moto siku ya mwisho. Kwa nini? Alikosa kushiriki Pasaka. Pasaka ni ya maana. Walimu Yohana 6:53. Ulapo Pasaka una uzima milele. Wale wanakula Pasaka wana uzima nini? Wa milele. Hiyo tuliona jana. Twende sikukuu ya pili mtumishi. Walawi 23, twende pale. Twende sikukuu ya pili.
Walawi 23 inasema hivi, siku ya pili.
Fungu lake la 9.
Inasema hivi 9
Sio 9, 15.
15, nanyi mtajihesabia, inasema hivi, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mlioleta mganda wa sadaka.
Inasema mlienda wapi? Uko fungu la ngapi? 15.
15.
15.
Yes.
Inasemaje?
Inasema nanyi mtahesabia tangu siku ile ya pili baada ya Sabato.
Tulienda mbali, tuko fungu la 5, sio 15.
Fungu la 5 ya fungu la 5 inasema hivi, mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Sasa hiyo tumeenda zaidi. Ndio. Pasaka tumemalizana nayo.
Na siku ya 15 ya mwezi
Nasikia siku ya 15 ya mwezi. Yaani angalia, baada ya hiyo jioni tarehe 14 kufanya Pasaka, kesho yake walikuwa na sherehe inaanza ya pili, siku ya 15 ya mwezi. Tuana
ule ule ni siku kuu kwa Bwana ya mikate isiyotiwa chachu. Mtaila mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7.
tusalimiane. Mzee, wewe mzee ni mzuri, lakini hauwezi pika utumikia mabwana wawili. Hiyo vitu ukiweka bado hao watu tuko nao mpaka saa 2 usiku. Biblia inasema, sikia. Biblia inasema tarehe 15 mwezi wa kwanza. Angalia wajabu wengine wale. Angalia kama ule uko juu. Amechukua saidi anaangalia. Angalia huyu. Siongee na huyu.
Si hiyo kitu umepewa ni chako, utaenda nacho nyumbani. Sikiza hii, maana hii hautaenda nayo. Lakini hiyo uko nayo mpaka milele. Tarehe 15 baada ya tarehe 14 siku ya Pasaka, kesho yake tarehe 15 wanaanza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ya siku ngapi?
Ya siku 7.
Unasikia mnasema mbili, kwa sababu akili ilikuwa yote imetekwa kwa mzee. Mzee, unaona hiyo madhara, lakini imeisha. Si imeisha hiyo? Unaona, wanaambiwa tarehe 15 mwezi wa kwanza wafanye sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? 7. Bwana asifiwe. Na wakaambiwa hivi, soma mahali uliachia.
Inasema hivi, siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Oh, wakaambiwa siku ya kwanza katika hizo siku 7, siku ya kwanza ni kusanyiko takatifu. Jana nikawaelezea kila tarehe 15 mwezi wa kwanza ikifika katika Israeli, siku hiyo ya kwanza ilikuwa ni kusanyiko takatifu, hawafanyi kazi yoyote, ilikuwa inaitwa Sabato. Na ndio tukaona kumbe Waisraeli walikuwa na masabato mengi ambazo tuliona katika Wakolosai. Hizo sabato ukiendelea hapo wanaambiwa watoe makafara fulani, wachinje kondoo na vitu zingine. Kumbe zilikuwa sabato za makafara. Na ndio hii tuliona jana Wakolosai 2:16 na 17. Yesu alipokufa hizo sabato za makafara zikaisha, ikabaki sabato ya siku ya saba ya amri ya 4. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sabato za makafara. Unajua kuna watu wengi wamesomewa hiyo Wakolosai 2:16 na 17, wa sabato wengi wameacha kanisa na kwenda Jumapili. Hiyo tu peke yake. Anaambiwa usikumue cha ulaji na unywaji na sikukuu na miandamo ya mwezi na sabato. 17 inasema mambo hayo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Yesu. Mtu kusomea hiyo fungu ameacha kanisa. Unaanza kuambia sasa unaenda sabato, siuangalie sabato usiku mimi tunaikwisha. Yes, mwili ni wa Yesu. Anasema mambo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Yesu. Unaambiwa Yesu alipokuja hiyo vitu iliisha. Na kweli watu wanaacha. Nimekuta wengi waliacha sabato kwa kusomewa hiyo. Wanakosa kuelewa sabato ambazo zilikuwa kivuli zikilenga Yesu ni sabato za makafara. Makafara yote yalikuwa yanalenga Yesu. Amen. Kuchinja kwote, makafara yote ililenga Yesu. Yesu alipokufa mambo ya makafara yakaisha. Na mojawapo ndio hiyo. Kila tarehe 15 mwezi wa kwanza wameambiwa wawe na kusanyiko takatifu. Ilikuwa ni sabato, kusanyiko takatifu. Na ukiendelea hapo chini wanaambiwa watoe kafara, watoe sadaka kwa njia ya moto, wanachinja mbuzi, wanachinja makondoo. Masabato hayo yote ya makafara ilikuwa inalenga Yesu. Yesu alipokufa hiyo ikaisha, mambo ya makafara ikaisha. Amen. Sabato za makafara zikaisha, ikabaki sabato ya siku ya saba, amri ya 4 katika amri 10 ya siku ya saba Jumamosi. Haleluya! Haleluya! Na nikaongea kitu jana tuliposoma Yohana 19:31. Ukisoma pale utaharakisha ya kwamba, angalia, ya kwamba kama hiyo sabato ya tarehe 15 mwezi wa kwanza zingekutana, sikia, kama zingekutana na sabato ya siku ya saba ya amri ya 4 siku ya Jumamosi, kama zingekutana hizo sabato mbili, inaitwaje hiyo sabato?
Inasema basi,
Ngoja niulize hawa, inaitwaje hiyo sabato? Wengi ya Mungu ya jana. Soma Yohana 19:31.
inasema basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio,
Wayahudi kwa sababu ni maandalio,
mili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato,
mili isikae juu ya msalaba siku ya sabato hiyo Ijumaa Yesu alikufa. Twende.
maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa.
Oh, kumbe ndio maana Biblia ikasema sabato ile sio sabato zote, sabato ile ilikuwa siku kubwa. Kwa nini Yesu alipokufa Ijumaa, kesho yake sabato hiyo inaitwa ilikuwa siku kubwa? Sabato ile.
Kwa nini? Maana ni sabato mbili zimekutana. Tusalimiane. Sabato ngapi? Sabato gani kwanza? Ya tarehe 15 mwezi wa kwanza. Mahali wanakusanyiko la siku saba ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa hivyo sabato ya tarehe 15 siku ya kwanza imefika. Wakikutana hiyo tarehe 15 mwezi wa kwanza, ikawa hiyo hiyo tena imeangukia na sabato ya siku ya saba ambayo ni Jumamosi, amri ya 4. Ndio Biblia ikasema sabato ile ni siku kubwa. Inaitwa siku kubwa kwa nini? Ni sabato mbili zimekutana. Umeona, ili uelewe unabii na hata uelewe Biblia, lazima uelewe kwa nini inaitwa sabato ile, sabato mbili zimekutana. Hiyo tumemaliza. Mikate isiyotiwa chachu walikuwa wanakula. Chachu tuliona inasimamia nini? Wakorintho wa kwanza 5:8. Tuliona jana inasimamia uongo. Sasa soma Kutoka 12:20. Uongo East ama baking inasimamia. Na ndio nakwambia ukiweka mandazi kaunga ni kadogo kanawekwa baking. Inafura. Hiyo inakwambiaje? Inakwambia hiyo kitu ni uongo. Angalia, ukishika hiyo mandazi hivi hivi inafanya pumzi imeenda, kumbe nikaandikwa na kudanganya tu. Kina kudanganya kimefura. Kwa hiyo yeast ama baking inasimamia uongo. Wakorintho wa kwanza 5 fungu la 8 inasema ni uovu na ubaya. Kwa hivyo tunapoambiwa tule mikate isiyotiwa chachu hata wakati wa Pasaka, hatuweki baking wala yeast. Amen. Maana mkate huu unasimamia mwili wa Yesu, na Yesu alikuwa na uongo, ana ila. Haleluya! Haleluya! Soma sasa
Inasema hiyo 12:5
12:20.
12:20
Kutoka 12:20.
Inasema hivi, inasema hiyo 12:20, nasema namna hii,
Sikia. Harakisha.
nasema msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote.
Tusalimiane. Mumeshika hiyo? Tumeambiwaje?
Tusile
Msile kitu chochote kimechachwa. Mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu ya hata leo. Sikieni. Maandazi ile imewekwa baking si ya Mkristo. Maandazi ile imewekwa, maandazi imewekwa baking na yeast, hiyo si ya Mkristo. Hiyo hakuna hiyo. Hiyo hakuna. Hiyo hata roho ya unabii inasema yeast na baking na spices hizi, anasema ndio zinaleta magonjwa. Zinaleta vidonda vya tumbo. Asas. Ukiona unakula mandazi, vidonda vya tumbo, usilaumu Mungu. Hiyo ni wewe umejiletea. Hata pilipili, kuna wengine wanapenda kula chakula na pilipili. Unaweka pilipili kwa chakula, si ni kweli? Sikia, kama unaweka pilipili, ukiugua usilaumu Mungu. Na ukifa usiseme ulikuwa Mkristo, maana umesikia. Unajua ni kwa nini? Pilipili ina weaken the stomach. Roho ya unabii inasema it weakens the stomach membrane. Hii inafanya ngozi ya tumbo inakuwa dhaifu, magonjwa yanaingia. Pilipili tunaitumia kama dawa. Wakati wewe unaumwa unaitumia kama dawa. Cayenne ni dawa, lakini sio chakula ya kula kila chakula kwa kuweka kwa chakula. Hapana, ni dawa. Inatumika kama dawa, sio kama nini? Chakula. Ni kama majani. Majani sio kinywaji cha kila asubuhi, lakini kwa nini iko na sumu inasisimua mwili? Lakini unaweza tumia majani wakati una shida ya tumbo. Unaweza chukua majani, uchemshe majani peke yake unywe, dawa ya tumbo. Walakini majani sio kinywaji cha kila asubuhi. Hiyo ni sumu. Hiyo ni sumu. Inasisimua mwili. Kwa sababu ya kafeini inasisimua mwili. Inasisimua mwili. Inafanya roho inagonga haraka tu tu tu. Ndio mtu asiyekunywa anayependa majani, asipokunywa majani sawa na mvutaji wa sigara, akikosa sigara basi. Na akivuta sigara tu hivi mwili inasisimuka, hata kama hajakula chakula anaendelea kufanya kazi. Sawa na mtu wa majani.
Akikosa majani aende shambani, anasikia kweli yako dhaifu. Lakini akinywa chai ya majani anapata nguvu. Kwa nini? Inasisimua mwili, inafanya moyo unagonga haraka, ko ko ko. Ndio magonjwa ya moyo na pressure na nini. Po tumetoka hapo. Sekokoe, twende mbele. Ndio Mungu anasema lazima watu wa Mungu aelewe njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu wa Mungu aelewe njia za Mungu. Na ndiye anasema mikate isikuliwe kwa nyumba yako ikiwa na chachu, usionekane chachu kwako. Sikukuu ya tatu, enda fungu la 9. Twende Bwana, kuna kitu nataka kuuliza hapo. Hizo dakika zangu zimebaki. Twende haraka Bwana, wala 23. Mzee, mambo mengi muda kidogo, twende, lakini mambo yetu tuko sawa. Twende mahali uliachia, twende
Fungu la 9 inasema hivi, lakini mtasongesha sadaka kwa Bwana.
fungu la 9.
Fungu la 9, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtamletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Sikia sikukuu ya tatu. Sikia sikukuu ya tatu. Malimbuko ya mavuno, first fruit, inaitwa sikukuu ya malimbuko, mazao ya kwanza, first fruit. Tuendelee msomi haraka Bwana.
Naye atautikisa mganda wa mbele za Bwana, ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu.
Ili ukubaliwe, kwanza lazima kuhani apelekewe mganda, yaani sehemu kidogo ya mazao. Sikia mstari wa 14. Sikia hiyo, sikia hiyo, soma.
Mstari wa 14, nanyi msile mkate wala pishi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka kwa sadaka ya Mungu wenu.
Sikia hiyo.
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Mungu akasema hii ni amri ya milele, kama vile Sabato ni amri ya milele. Sikia, akasema hivi, msile chochote kwenye boma zenu, msichome hata mahindi, msipike hata ndizi, msivune hata maharagwe ukapika kabla hujapeleka. Mungu aliambia Israeli hivi, kabla hujapeleka mganda sehemu kidogo ya mazao ya kwanza ya mavuno yako usile. Ufai wewe na mimi kuchoma mahindi wakati wa mahindi kama inaona mmevuna mahindi, haufai kuchoma wala kuchomea mgeni kabla hujachukua sehemu ulete kanisani. Tusalimiane, hata wewe mwenyewe, hata mtoto wako. Mungu kwanza ndio inaitwa first fruits, mazao ya kwanza. Na Mungu anasema hivi, kabla hayo mazao hayajaletwa usithubutu kula chochote, hata kwako, hata mgeni, hata wewe. Na ndio maana Mungu alisema sikukuu ya tatu ni malimbuko, first fruits. Inaletwa hata ya wanyama, Kutoka 22, soma fungu lake la 29. Hata ng'ombe wako akijifungua kwanza, kama ni wa kiume ni wa Mungu. Mimi niliwaambia jana huko kwetu, mzee wa kanisa yake ilijifungua, maana tumejifundisha hii. Ilipojifungua ndama yake ilikuwa ni ya kiume. Ng'ombe akizaa wa kwanza ndama ya kiume, ai, huyo ni wa Mungu. Hakuna shilingi yako hapo, yote inauzwa kanisani kwa chachi. Mzee nilikwambia kwetu huko aliweka ndume yake akaacha ikafika 50,000 na akaniambia, wewe endeni mkauze, hiyo ni ya Mungu, hiyo si yangu, na pesa yote iende kwa kazi ya Mungu kanisani. Mimi mwenyewe nikaenda pale tukauza pesa yote 50,000 na ikaenda. Na Mungu anasema watu hawahitajiki kutoa zaka na sadaka peke yake. Nilikwambia jana Counsels on Stewardship ukurasa wa 18 aya ya 2. Counsels on Stewardship page 18 paragraph 2 inasema hivi, sitasoma. Inasema hivi, Mungu hataki tulete zaka na sadaka peke yake, anasema pia tulete mazao ya kwanza ya vitu vyote ametubariki nazo. Kanisa litakuwa na chakula cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mali mtumishi, hatuna muda. Mithali 3:9 na 10.
Mithali 3:9
Na 10. Yaani hiyo ni amri ya milele. Hii inamaanisha God first. Wewe angalia. Hii inamaanisha hivi: God first, God last and God best in everything. Mungu awe wa kwanza, awe ndio. Angalia wewe, angalia hapa. Mungu awe wa kwanza kwa maisha yako na yangu. Mungu awe ndio wa mwisho kwa maisha yangu na yako. Na jambo lingine, awe ndiye best, yaani ndiye mzuri kuliko kila kitu katika maisha. God first, God last na God best. Ndio maana wanaambiwa kabla mlete mavuno ya kwanza msile chochote. Asante sana, msile chochote. Leo na tukaambiwa ni amri ya milele kama vile Sabato. Na leo mtu anavuna ng'o, anakula hata Mungu akumbuki. Hakuna. Na ndio hizi shida. Sasa sikia Mithali 3:9 na 10.
nasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Twende. Ndio. Biblia inasema tuheshimu Mungu kwa mali zetu na kwa malimbuko. Sikia. Mheshimu. Rudia. Haraka Bwana.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Unaheshimu Mungu na vitu vingapi? Vingapi? Moja, mali yako. Mali yako ni nini? Zaka na sadaka tunatoa, si ndio? Alafu
Malimbuko,
malimbuko ni nini? Mazao ya kwa ni mimi ninasema ama ni Biblia? Yaani sio ndio nikakwambia kazi inasema watu hawafai kutoa zaka na sadaka peke yake, walete hata first fruit. Na sasa Biblia nayo imekwambia heshimu Mungu kwa mali yako, na sio mali yako peke yake, malimbuko ya mazao yako yote. Na ukifanya hivyo, endelea,
ndipo ghala zako zitakapojazwa
ghala zako zitajaa kwa wingi na mashinikizo yako twende
kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
kisha biashara. Umaskini tulio nao manyumbani, umaskini tulio nao makanisani, hakuna sababu ingine, ndio hiyo tu. Kama tungekuwa tunatoa malimbuko, unaona hii kanisa hii, hata Maranatha wangekuja kutujengea, maana wangejenga hizi vitu tungepeleka kule, injili haijafika huko Siaya na Turkana. Hizi vitu zinafaa ziende huko, si hapa. Hapa mtu kuna mvua na miti na chakula hii. Alafu unaona vile mmejengewa kutoka hapa mpaka hapo. Sasa watu wametosheka, walijengewa nyumba imefungwa hii, sasa wanaona hii ni kanisa. Sasa mkijaa vile mmejaa, hata hakuna kuhubiri. Mnasema tunahubiri nini na tumejaa? Si tuko na church tumejaa. Tuko na church tumejaa. Toka hapo, motomashi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuongoza ya mwisho, dakika hizo zimebaki 5. Dakika 8. Sikia hii dakika 8. Amaliza saa 5. Nauliza sasa kabisa. Tuende hiyo tuongeze ingine moja. Tuguze kengine kamoja maana kanaungana hapo ili tusiharibu maneno.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mimi tulisema wewe ukikosa makambi utakosa maajabu. Kuna mambo mengi tulitaja pale jana na tukatoka. Alisema mtu ambaye anatoa hivyo, tulisoma jana Walawi 25. Yule anatoa hivyo, nituambia chakula kitakuwa kinarundikana kwa boma yake mpaka utakuwa unatoa ya zamani ili uweke mapya. Niliwasomea jana na nikakwambia I personally, mimi binafsi nimeona hiyo. Mimi huwa natoa ya zamani ili nipate kuvunia ingine, kwa sababu tulikubaliana mke wangu lazima tutoe malimbuko, hata ya ng'ombe, ya kuku, ya kondoo, yani hata ya miogo, miogo kama hii. Kabla ule, kabla uze, chukua sehemu, uza, peana pesa kanisani, biashara kwisha. Vitu yako itakuwa inafurika hivi. Tumetoka hapo. Enda hiyo ya nne, maana kuna wengine wapate point ile mpya. Leo twende hii ya mwisho, hiyo dakika 8 zimebaki, twende. Wewe si kwa 23, si unaenda hiyo ingine. Angalia fungu gani? Ngoja. Hii sasa haraka, maana zinawana na ile fungu la 15. Hapo ndio iko.
15 nasema namna hii, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo.
Twende hiyo. Ikoje? Na wewe sikia hii, wewe sikia.
Anza, nanyi mtajihesabia, twende.
Nanyi mtahesabia tangu siku ile ya pili baada ya Sabato.
Ngoja kwanza hata niwaulize swali. Hebu sikia, najua wengine hapo wataanguka. Hebu Biblia inasema nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili, siku ya pili baada ya Sabato. Tangu siku ya pili baada ya Sabato. Mtahesabu nini msomi? Endelea.
Inasema hivi,
Haraka. Bwana.
mtaleta mgando wa sadaka ya kutikiswa, sitatimia Sabato saba.
Sabato saba. Sabato saba zina siku ngapi? Sabato saba zina siku ngapi?
49, 49.
Kwani sabato moja ina siku ngapi? Si sabato ni ya siku saba? Si sabato inakuja baada ya siku saba? Sabato saba 49. Siku 49. Hiyo ndio inaitwa sabato saba. Maana sabato moja, sabato ni ya siku ya saba, si ndio? Kwa hivyo wiki saba, ili sabato ifike kuna siku sita zimepita ndio uende sabato. Sabato saba sasa ni kumaanisha saba mara saba. Twende msomi.
Inasema hivi,
Enda.
nanyi mtasongeza Bwana sadaka ya unga mpya.
Wewe umeruka. Verse 16. Msomi.
16, hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya hiyo Sabato ya saba mtasongesha.
Si uende haraka. Ya saba hakuna kusongeza, umeruka wewe. Sasa muda umeisha wewe bwana.
Inasema hivi, hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50.
Twende bwana. Sasa si ndio hiyo ulikuwa umeruka hiyo. Na hiyo ndio nangojea.
Mtahesabu siku 50,
Wewe angalia wewe.
nanyi mtasongezea Bwana sadaka ya unga mpya.
Ngoja. Wanaambiwa wahesabu siku ya 50. Wanahesabu siku ya 50. Hiyo ndio sherehe ya 4 inaitwa Pentecost. Penta means 5, octa, trio tatu, duet mbili, solo moja, penta 5, Pentecost 50 days. Bwana asifiwe. Sherehe ya nne inaitwa Pentecost. Wanahesabu siku 50 kutoka lini? Kutoka siku iliyo baada ya Sabato. Sabato gani? Tuliona siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu ya ile sherehe ya siku saba. Siku ya kwanza tuliona inaitwa saba, ambayo ni tarehe 10 na ngapi?
Sabato
15, 15, 15.
5,
Pasaka ni ya tarehe 14 mwezi wa kwanza. Tarehe 15 ndio tunaanza sikukuu ya siku saba. Sasa siku ya pili baada ya Sabato ni tarehe 16, ndio ile wanaitwa siku ya malimbuko.
malimbuko
Kwa hiyo kuanzia siku walileta malimbuko, wahesabu siku 50, siku ya 50 ndio wanafanya hiyo sherehe.
50.
Angalia vile tunamaliza. Wanaleta nini? Wanaleta saa hiyo sasa wamevuna. Ile walileta ya kwanza ilikuwa tu wamevuna, ndio hawajakula chochote, walikuwa hawajavuna. Ile sherehe ya tatu ya malimbuko, first fruits, tuliona waliambiwa msio mmekula chochote, walikuwa hawajavuna. Lakini baada ya siku 50 wamevuna. Sasa wanaleta kwa wingi. Sikia mstari unaofuata, soma hapo. Wanaleta kwa wingi. Hey, inasemaje mstari? Fungu lile lake la 17.
Inasema hivi, mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa,
Wanaleta kwa wingi. Ndio. Angalia, wanaleta kuhani anatoa mikate miwili ya kutikiswa. Sasa sikia, soma halafu.
itakuwa sehemu ya 12 ya efa, itakuwa unga mwembamba utakaookwa na chachu,
Hiyo ndio point nataka ushike ili usije.
iwe malimbuko kwa Bwana.
Iwe malimbuko kwa Bwana. Kwa hivyo wanatoa mikate miwili imeokwa na chachu.
Miwili
Wewe sasa mwingine anaweza sema kwani Biblia inajipinga? Wewe wameambiwa pastor. Naona nimeona. Wanasema hiyo mikate hiyo imewekwa chachu. Hii mikate wanakula katika Pentecost iwe na chachu. Na itolewe mingapi? Miwili. Kuhani atiki iwe na chachu. Na ile sherehe ya siku saba waliambiwa isionekane chachu, wasile ikiwa na chachu.
chachu.
Kwani Biblia inajipinga? Pale Mungu alisema usiwe mikate na chachu. Wakafanya sherehe ya siku saba. Hii siku ya 50 wanaambiwa kuhani apewe mikate miwili na malimbuko, na hiyo mikate iwe imepikwa na chachu. Maana yake ni nini? Hiyo ndio nitaka nizungumzie hiyo. Angalia.
Machachu ina maana mbili ndani ya Biblia. Maana ya kwanza tuliona ni uongo na ila. Maana ya pili ni nini? Mathayo 13 fungu la 33. Soma hiyo. Ndio, 13:33. Chachu inasimamia nini? Ufalme wa Mungu, vile kazi inavyofanyika ndani ya mtu mpaka anaandaliwa kwa ufalme wa Mungu. Chachu hapo haimaanishi ukule na chachu kwa beki kwa nyumba yako, hapana. Kwa nini hapo chachu imetajwa? Sikia Mathayo 13:33. Soma msomi, si usome haraka.
13 inasema hivi, akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu iliyotiwa na chachu aliyoitiwa mwanamke siri ya pishi tatu.
Inasema we, angalia. Angalia. Yesu anasema ufalme wa Mungu. Angalia hapa. Umefanana na chachu. Chachu ni baking. Yeast. Soma, usomi.
Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu iliyotiwa na mwanamke akastiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia.
Angalia. Kisha chachu inatumika sehemu ya pili ikiandawa, ikilinganishwa na ufalme wa Mungu. Yesu ametumia chachu pale akailinganisha na ufalme wa Mungu, umelinganishwa na chachu. Mwanamke aliweka kwa pishi, alafu unga wote ukachacha. Sasa hapo chachu imetumika ufalme wa Mungu. Maana yake ni nini? Shika hii sasa. Ni vile kazi ya neema inayofanyika ndani ya maisha ya mtu. Labda ulikuwa mlevi, labda ulikuwa mwasherati, labda ulikuwa unauza pombe, ulikuwa wewe hauna habari, ukasikia Injili, neno la Mungu likapandwa ndani yako, pole pole likaenda likikugusa, pole pole likakubadilisha, pole pole likakubadilisha, baadaye ukaamua, ukafanyika Mkristo. Na hivyo ndivyo tulivyokuwa, na ndivyo hivyo tulivyokuwa. Asante sana mtumishi. Na hivyo ndivyo tulivyokuwa, ya kwamba wengi tulikuwa wa makahaba, walevi, watu hawataki kusikia mambo ya Mungu. Tulikuwa tunapiga watu wengi, tulikuwa hivyo, lakini tukahubiriwa polepole, neno likapanda polepole, Roho wa Mungu akafanya polepole, chachu ikafanyika ndani yetu mpaka saa hii. Wewe ni mhubiri, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni Mkristo, unahubiria wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana ilikuwa inatumika. Kwa hivyo usione kama Biblia imejichanganya. Na ndio maana siku ya Pentecoste ilipofika, ile Matendo ya Mitume 2, siku ya Pentecoste wanapoleta mazao ya kwanza na wanaleta vitu zao, Wayahudi walikuwa, hiyo Matendo 2 ukisoma fungu la 4 inasema watu walikuwa wametoka fungu la 4 ya 5, Wayahudi wataua, wataua. Pentecoste ilikuwa ina watu wataua. Hiyo ukisoma fungu la 4 inasema walikuwa ni wataua, wataua, walikuwa wametoka sehemu zote duniani, wataua, maana wamebeba malimbuko, wamekuja na malimbuko, sadaka zao. Siku ya Pentecoste, wakati mavuno mengi yanaletwa kutoka mashambani, malimbuko mengi. Ni nini Mungu alijivunia siku hiyo? Maliza na 41. 2:41. Siku hiyo watu 3,000 wakavunwa katika ufalme wa Mungu. Maana chachu inasimamia sehemu mbili.
Mbili.
Ndio siku ya Pentecoste wanapoleta mikate imetiwa chachu, inapotikiswa na kuhani, chachu maana inasimamia watu wanaoandaliwa kwa ufalme. Kazi ya neema imefanya kwao, wakabadilika. Ndio maana siku ya Pentecoste watu wakileta mavuno mengi ya mashamba, Mungu naye akajivunia wengi kwenye ufalme, watu 3,000 wakabatizwa. Bwana asifiwe. Inatuandaa kwa mavuno ya mwisho, siku ya mwisho Yesu anapokuja, atakapovuna watu kutoka kila kabila, kila taifa na kila lugha, tukienda mbinguni. Pentecoste ilikuwa ni sherehe ya nne. Samahani leo kwa sababu wengi hamkuwa jana, nimeweka msingi ya mambo mengi hata niliyokuja jana. Sasa hiyo Pentecoste vile nilikuwa nizungumzia leo kidani, maana nimeona wengi mmekuja leo, ikalazimu nirudi nyuma. Kwa hivyo hakuna shida, maswali mtauliza kesho na kuendelea. Mungu atubariki. Wangapi wanasema Mungu atusaidie jamani? Tuombe. Baba, watoto wako hawa wanajinyima kwa sababu ya neno lako. Mpango wa wokovu umeweka wazi. Asante kwa sababu ya siku kuu hizi ulizopeana, ili ziendelee kutufundisha jinsi gani Ukristo wetu unafaa uimarike mbele zako. Asante kwa sababu ya Pasaka wetu ambao ni Yesu.
Na asante kwa sababu ya mkate na divai tulioachiwa na kutawadhana miguu kukutangaza kifo chake. Asante kwa sababu ya chachu umetuambia inasimamia uovu na ubaya. Tuachane kula na mikate isiyo iliyo na chachu katika manyumba zetu. Chachu ni mbaya, hata wewe unabii natuambia chachu, yeast na hizi vitu mabekeni, hii vitu yote mapilipili, kama itumii kama dawa ukatuambia ni mbaya, inaleta magonjwa, inadhoofisha mwili na magonjwa mengi. Tusamee Baba, tuhurumie kwa kujiletea magonjwa bila kujua. Asante kwa sababu umetuambia sikukuu nyingine ya kuleta mazao ya kwanza, malimbuko, kabla ya mtu ale chochote, kumaanisha we Mungu pe nafasi ya kwanza katika kila kitu. Na ukatuambia tukifanya hivyo utatubariki mpaka vitu vyetu tutakuwa navyo vingi. Baba, wabariki watu wako tutakapokuwa waaminifu kwa sheria hii. Asante kwa sababu ya Pentecost. Pentecost tunaleta mavuno mengi, kama vile kuna mavuno mengi yanakuja kuvunwa siku utakaporudi. Utukumbuke katika mavuno hayo, tuwe sehemu katika ufalme wako. Vipindi vingine vitakavyofuata utuongoze na mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba